Na kwa hiyo na wewe ulikuwa unaangalia Mkasi ulivyokuwa mtoni?
Mkasi?
Mm.
Nimekuja kuangalia YouTube.
Ehe. Ulivyokuwa mtoni, si ndio?
Sijui kuna niliona Facebook, sijui ulikuwa unaongea na nani.
Mm.
Nikasema Mkasi ni nini? Mara ya kwanza Mlingwa Michael.
Yeah.
Nimeona kwenye naye amepost Mkasi Mkasi inakuja, nikajua after some months kaona akapost kitu fulani, sijui ilikuwa ni interview ya nani.
Mm.
And then ikaja kichwani zaidi kilicho ni force kunani kujua what is Mkasi, ile kesi ya huyo mtoto sijui Lulu.
Mm. Okay.
Leo na sijui atafungua, sijui ataongea na Salama ndani ya Mkasi. Alafu nilivyoona kwamba Salama Mkasi, nasema let me check sister wangu leo kafanya nini tena, amekuja na Mkasi.
Mm. Mm.
Ndio nikawa naanza sometimes nikipata muda naangalia hapo nasema oh, okay.
Okay. So kwa hiyo ulivyokuja ukasema unataka kuja kunyoa Amaya, right?
Sasa ndio afro bado haijakaa sawa.
Yeah. Huwezi kuwa na afro wewe.
Lakini hapana, ni marufuku kwangu.
Na respect nyingi sana kwako kama mtu ambaye haujawahi kukata tamaa.
Nashukuru.
Maybe ukiwa chumbani huko umelala mwenyewe, lakini kwenye macho yangu mimi haujawahi kukata tamaa na umekuwa ukijaribu vitu vingi sana. Saizi unakaa Helsinki. Tell me story yako, kitu gani ambacho kinakufanya uendelee?
Mziki tuseme kama mziki, it's part of my life.
Okay.
Yani tuseme it's not part, it's my life. Music is my life.
Mm.
Naweza kusema hivyo.
Okay.
Yani napokuwa in the worst mood, yani kwamba ile ya masikitiko, ya furaha, ya nini, yani huzuni au nini, kitu ambacho kinanifanya mimi nijisikie vizuri ni muziki.
Hold on. Mmekuja?
Sasa mbona hujanishtua kama mgeni kaingia?
Ah, nikiwashtua mnaweza mkafa. Labda
Inakuwaje ndugu yangu?
Sasa mambo
niwaite tu.
Swali.
bomba kabisa.
Bwana, inabidi nipaguse hapa kwa sababu kiulaya Ulaya sasa hivi.
Vipi brother? Huyu huyu.
Toka hizi za Coco Record au inaitwaje?
Kwa kokwa.
Coco, Mika Mwamba huwezi kumsahau wewe. Yaani hiyo mimi naijua kabisa.
Huyo ndio baba yetu huyo.
Kama kawaida.
Ulikuwa unaniambia kwamba ukiwa low, on your lower point, that's when you write music.
Huwa naandika sana. Naandika every day. Lakini at my lowest point always ninapojisikia kwamba ni siko vizuri sana, niseme just feeling wise, au najisikia kwamba emotionally kwamba niko too low, mara nyingi najikuta naandika sana.
Mm. Okay.
Yaani tuseme nikiwa when I'm sad tena ndio siseme, lakini ni kipindi ambacho napokuwa mara nyingi niko sad, naandika sana.
Ukiwa sad unakuwa ni kitu gani ambacho kinakufanya uwe sad?
No, maisha sometimes unajua maisha huwezi kuwa happy kid.
La itakuwa mapenzi la, eh?
Sio, unajua mapenzi nini, so unajikuta ni kwamba huwezi kuwa na furaha kila wakati. Huwezi kuniambia kwamba wewe from A to Z, January mpaka January huko una smile tu.
Mhm.
Okay, naweza kuendelea.
Karibu.
Haina noma.
Uh-huh.
Unaona?
Mm.
So kwa hiyo iwe mapenzi au just mambo ya maisha ya kawaida, watu wamekukasirisha. So, lakini mara nyingi unajikuta mtu akinikasirisha siwezi kuandika chochote.
Mm.
Ni vitu ambavyo vinaingia kwenye emotions zangu zinazobadilisha, tuseme kama mambo ya mapenzi, sawa. Unajikuta na maisha tuseme kawaida tu, yani kitu ambacho labda kinakuhusu watu, labda watu wako wa karibu nini. Lakini eti umekuja umenizingua tu mtaani, wala sina muda wa kuandika, yani haunipi feelings, steam za kutosha.
Mm. Okay. Rumor has it that unakaa Finland, una mke, umeoa, right?
Ndio.
Kabisa ndoa. Wewe ni Muislamu, si ndio?
Ndio.
Ndoa ikoje hiyo? Mzungu, right?
Ni mzungu ndio, lakini ndoa yetu ni serikali, yes.
Uh-huh. Ya kiserikali. Okay.
Na sasa hivi.
Samahani. Ulioa ili upate nafasi ya kukaa Finland ama ulioa?
Hapana.
Mbona umejibu faster? Sijamaliza.
Unanichokoza sana. Sio mara ya kwanza unanichokoza hivyo wewe.
Ulioa ili upate makaratasi au ulioa kwa sababu you are in love?
Mimi nimempenda mwanamke na nilivyomaliza kumuoa nilikataa kukaa pale.
Mm.
Nafikiri tulikutana mimi na wewe kipindi cha nyuma wakati tuseme 7 years ago nilikuwa hapa tukakutana mimi na wewe tuliongea kidogo.
Mm. Mhm.
Kipindi hicho nilikuwa yeye ndio mwenyewe alikuwa ananiambia uje ukae bwana.
Mm.
Nikamwambia mimi sitaki kukaa hapa eti hao watu kwa sababu wana kwanza la kwanza kitu ambacho kilitokea ile siku ambayo tunafanya appointment ya kwenda kufunga ndoa.
Mm.
Ni kwamba ni kitu ambacho sijawahi kumwambia mtu ya, lakini Hiyo siku napiga simu, yeye ndiye alipiga simu afanye appointment ya kule kwenye council city ili kubook. Sasa wanaona jina, anaelezea kwamba anauliza okay, ni nani, ni hivi na hivi na hivi, alafu yeye ni is an African guy anatakuwa aondoke. Sasa ile yule mwanamama pale aliyokuwa amepokea simu tayari alikuwa na ile attitude straight away kwamba hao wanaoa tu kupata nani makaratasi.
Makaratasi.
Akamwangalia akasema sidhani kama kuna muda sasa hivi. Nilikuwa nasikia wanaongea kwa Kifini. Kaona huyu amebadilika, kaanza akakasirika, anamwambia hivi nyie mna tabia gani? Anaoa hapa kwani mimi anaoa kupata makaratasi, kwa hiyo nyinyi hamwangalii mimi nataka nini? Wewe unaangalia tu yani eti sijui mtu kwa au mna ile perception tu ambayo yeye anamwambia hivyo.
Yeye ndo anawaambia hivyo.
Sasa sio vizuri unavyo. Akasema kwanza mtu mwenyewe wala akae hapa. Lakini you know, so unajua wakishaoa ndio wanakaa hapo, wanaoa ili waweze kukaa hapa. Akaambia sasa kwa taarifa yako ni kwamba amekuja anafanya kazi na mimi sitaki aondoke kabla hatuja basi akakaa alivyojua tu kwamba mimi sikae hapa na wala sina haja, yani sina ile kwamba time ya kukaa.
Hatujaoana.
Anamwambia huyu jamaa ana kazi zake Afrika, hawezi kukaa hapa hata siku moja. Na kama ataamua labda baadaye, lakini kwa sasa hivi hana muda. Yule okay. Basi akauliza tarehe 5 mwezi wa 8. Tarehe 5 hiyo hiyo niko kwenye festival. So kwa hiyo ni wameweza kufunga ndo tayari already nilikuwa na ile attitude kwamba sitaki nipate karatasi kupitia mke wangu.
Ndio.
Na uzuri mimi nilivyoenda pale mwanzoni sikuenda kwa sababu ya mwanamke, nilienda tu kikazi.
Lakini ulikuwa kazini pia kimacho macho, right?
So turudi kwenye muziki wako.
Ngoja kwanza, tulia. Eh?
Nimefanya kazi, sikuwa kwamba naangalia kitu chochote. Unaona? Nimeenda tu just imetokea kwamba nimeona mtu sawa, mtoto mzuri sawa. Unaona? Lakini mambo mengine tu yakafuatia, unaona? So kwa hiyo nilikuwa na ups and downs kipindi hicho pia na my ex ambaye nilizaa naye hapa kipindi hicho.
Okay. Ndio nilikuwa nataka nikuulize. I hear una mtoto mkubwa tu.
Na mtoto ana miaka 8, tuna mtoto mzuri
Ana miaka ni msichana au mvulana, sorry.
msichana Leila.
Anaitwa nani? Haikuwa shida kwako wewe na mke wako mpya?
Ili no, hapana, haikuwa shida sababu alijua already kwamba nilimweleza situation yangu iko vipi, unaona, na nikamwambia lazima ni solve hili swala kuweza, unajua unapo kama hujamaliza kitu fulani afu ukaanzisha kingine, uwe na kuwepo nani tabu, unaona. Na ni kweli ilichukua muda kusolve kila kitu, ilichukua muda, lakini hapa niko na mama yake.
Okay. Lelo unakaa naye Finland size ama?
Mimi nitaka mtoto akae na mama yake hadi atakapo, yani kwamba unajua mtoto anahitaji upendo wa mama.
Oh.
Mimi nakufahamu unaimba muziki ambayo yani tunaita ECD, yani sio live band. Kutoka kwenye muziki ule wa kwenye CD wa kupigwa kwenye kawaida na huu muziki wa stejini, unazungumziaje tofauti yani ya kutoka huku mpaka ukaweza kwenda huku?
Kwanza hebu nikurekebishe, sikuwahi kupiga ile CD kama wanavyopiga CD. Ilikuwa ni kwamba ni instrumental inawekwa kwenye CD na kuja naimba juu. Ile unavyosikia mnauza CD, unasikia CD ilipotolewa dukani ndio inawekwa pale, mtu anapiga tu anashika microphone.
Okay, unazungumziaje?
Sikuwahi kufanya hivyo. Alright, kwangu kupiga live music, kuwa na band, sijui niwe napiga na band, alikuwa sio swala geni kwangu. Kwa sababu nilianza enzi zile kabla hujanifahamu kama Madice, nilikuwa nikipiga na live band. Hapa hapo nilikuwa kwenye band ilikuwa inaitwa African Beat ya Mafumu Bilali. Sijui bado yupo huyo mzee anapiga saxophone.
Yupo.
Sasa yule tulikuwa ndio mimi ndio nilikuwa kipindi fulani nilikuwa lead wa ile band. Nikatoka hapo nikaelekea kupiga muziki ule. Just tulikuwa tunapiga covers. And then hata nyimbo zao zile nyingine yeye mwenyewe ndio alikuwa ambaye ametunga, yeye alikuwa anaimba wao wenyewe. Lakini mimi nilikuwa napiga mostly covers. And then hapo nikaelekea Sign Club. Nafikiri ilikuwa sijui kwa mwaka almost mzima nilikuwa Sign Club pale. So kwa hiyo kwangu haikuwa swala geni na nilikuwa napenda sana live. So kwa hiyo nilivyoingia kwenye soko la muziki wetu wa sasa hivi, moyoni ilikuwa ni kwamba kila saa najisikia nataka kwamba naposimama stage ni band.
Uwe na band.
Lakini je, wewe utaanza hizo demands ndio umetoka? Sawa, nilibahatika kwamba nilivyotoka niliheshimika straight away na nilikuwa na demands zangu, nikisema hivi na hivi napewa. Lakini at the end of the day Wanamuziki nilikuwa najua usumbufu wao kwa vipi. Kwanza hiyo nilikuwa nikiona mafumo anavyohangaika nao wanavyokuwa, unaona? Sasa ile na hapo ndio wewe ndio unaanza pick, ndio na pick kwenye muziki na inakuwa ni ngumu sana ku manage band. Alafu isitoshe unapoenda kwenye matamasha, unapoelekea hawana, wameweka tu ni PA ya kawaida na DJ, wamekuita upige show basi wanategemea uje hivyo hivyo. So ikabidi niende tu na situation, yani tuseme na mazingira yalivyo. Unaona? Lakini at the end of the day ilikuwa kwamba kwangu ilikuwa inaniumiza, naona. Na nimekuwa ni mtu ambaye na point out kwa vijana tu nikiona nikipiga hata kama ile ilikuwa kwamba tunapiga na CDs, lakini nilikuwa namwambia bwana, kwa nini usije na instrumental kuliko nakuja na track na vocals zote? Ah, kaka unajua wewe umekaa sawa, sisi bado najua eh.
Bado tuko vizuri.
Naambia sasa bado hadi lini? Lakini nilivyotoka hapa straight nilivyoenda Finland, ikabidi nitengeneze band straight away.
Kule na kwa hiyo unapiga na wazungu nini?
Yep. So mwanzoni Mika ndiye alitafuta, actually alitafuta percussionist na kina dada wawili walikuwa vocalist, back vocalist. Alafu yeye Mika ndiye akawa na mashine ambayo kwamba anaingiza instrumental zile afu anapiga. So ikawa alafu na percussion, kwa hiyo haikuwa full live. So nikawa bado still nakuwa na nasumbuliwa na kitu kimoja kwamba inabidi nifuatilie wimbo kama tulivyorekodi vile vile, na mimi napenda kuimprovise kwenye stage, nifanye ninachokitaka, unaona. Sasa inapokuwa kwamba ni instrumental wamekuwekea, bado nakuwa controlled na ile instrumental. Kama dakika 3 ni dakika 3. Wakati ni kama ni band nikipiga live kila kitu, sija sequence chochote, wimbo wa dakika 3 na I can buy time mpaka 10 minutes na kata katikati.
Unaweza kuongeza muda ukawa tena
Wewe ni lead singer katika hiyo band, si ndio?
Ndio.
Na sasa unajisikiaje kwamba uko pale mbele unaimba afu uko nyuma wazungu wanakufanyia kazi zile zote?
Kwangu la kwanza ni kwamba sijawahi kuwa na kile kitu kwamba huyu mzungu afu mimi Mwafrika, yani nimekuwa au kwa sababu nimekuwa na hawa watu. Unaona, mimi nimekuwa na watu tofauti.
Niambie asili yako. Nasikia wewe ni una asili ya Uganda, lakini unapenda sana Tanzania.
Napenda Tanzania ndio, na nina relatives ambao yani ndugu ambao wako kwa upande wa Bukoba, wametokea huko, lakini mimi originally ni kutokea Uganda, lakini ndio nimekaa hapa sana na kama kijana, kuna kijana utamwambia Madice ni Uganda, atakwambia wewe vipi wewe, kwa sababu tumecheza wote mtaroni kule Mwanza.
Niambie jina lako la ukweli ukweli.
Ahmed Kakoi.
Ahmed.
Ahmed Mohamed Kakoi.
Okay.
Ndio.
Una practice Uislamu?
Ndio. Mimi ni swala tano. Sema huwezi kujua. Kwa sababu kitu ambacho sipendi mimi kutanguliza ni dini. Ndio maana huwezi kunisikia napiga gospel music. Ni vitu ambavyo vinatufanya sisi tunatenganishwa na lile jambo la udini mara nyingi. Ila watu wa jamii naona kwamba watu hawafikiri hicho kitu. Unapokaa wewe dini yako ndio unaitanguliza mbele, kuna watu wanaanza kukumaka. Ndio kama politics. Napo nyanyuka leo nianze kupiga mziki wa politics, watu wataanza straight away wanaanza yani wanaanza kukusonta yani.
Huyu CCM huyu
ameisha.
Huyu CCM Chadema no, tayari yani kidole wanakunyoshea kidole.
Chadema huyu.
Ameanza gospel. Unaona yani unakuwa marked. Sasa ndio kitu ambacho mimi kwangu sikupenda.
Nataka kujua kwa nini Waafrika wengi wanafikiria kwamba wakiishi na wazungu maisha yao yanabadilika.
Itabidi waulize hawa ambao wanafikiria hivyo.
Kwa sababu wewe ni Mwafrika ndio maana nimekuuliza.
Sasa tatizo nauliza the wrong African. Kwa sababu mimi kama nilivyokuambia, mzungu ni binadamu tu wa kawaida kama wewe. Kwa sababu kuna wengine washikaji
Wanasemaga mademu wa kizungu wa baridi bana wewe. Ile story ungeisikia. Huyu brother hajui ya mambo.
unajua tumekuwa tukiambiwa kitu kimoja.
Kwa hiyo yule sio wa baridi?
Hapana.
Okay, nipe hiyo story.
Ni mimi mwenyewe hapa unaweza kunishika mikono yangu ukajikuta ni baridi at a certain point.
Lakini kwenye yale mambo mna baridi.
Ni
Ahmed.
Oyo. Yani kila siku yani mchokoza, ananichokoza.
Anaona yani kila siku kila siku.
Ahmed kipochi cha moto.
Ananichokoza. Haya mimi sijasema hayo. Anyway, nilikuwa nakwambia kwamba mimi mzungu ni mzungu, ni binadamu tu kama mimi. Kwa sababu hata kuna wenzetu weusi wa weupe wamejichubua, wamekuwa wamefanya the Michael Jackson nani kitu.
Right. Upe.
So kwa hiyo unajikuta yani kwamba so siwezi, ndio maana si point out mzungu sijui mweusi. Hata jamaa wanaofanya kazi na mimi sometimes yani najikuta nimeongea Kiswahili. Oh yeah, oh sorry. Anauliza what? Mita.
So nikiongea Kiswahili na ananijibu kwa Kifini.
Mm.
Naambia, nikamwambia sorry, I just forgot. Anasema kweli umenizoea siku hizi mpaka wanaona niongeeshe Kiswahili. Mke wangu mwenyewe yani ni nasahau kabisa kwamba actually ni mzungu. Yes, kwa sababu yani kwangu ninaona ni mtu wa kawaida.
Mtu tu. Mm.
Na mimi napokuwa Finland, napojua kwamba kweli niko na wazungu au niko mimi ni mweusi, ndio napokuja unaenda labda kwenye public transport ukaenda ukakaa na mtu au ukakaa ukachukua seat, afu wanakupita wanakuangalia wengine, anakuja akae hapo mpaka viti vyote vishe na vikisha mpaka wako tayari wasimame wasikae na wewe.
Mm. Mm.
Ndio bana user kuna nini?
Mm.
After, ah, okay. One day nimekutana na mama mmoja kwenye supermarket. I think she was like 80 something years, anapush ile trolley.
Mm.
Nikakaa nasoma kwa sababu nakuwa careful kitu gani ambacho ninakununua, zile bitings, kila kitu kinakuwa labda na ham, sijui pork nini, kila kitu almost kwenye ile nchi.
Mm.
Mpaka na sometimes nawaambia jamani, sasa hata chai mtaleta mtakuja kuiwekea nani nguruwe. Anyway, niko busy nasoma soma. Najiuliza nile nini hapa, vyote vyote naviona kinku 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 kinku, it means pork. Sasa nikasema du, yule mama sikumuuliza kwa sababu sikutegemea kama anaongea Kiingereza. Sasa wale age ile hawaongei.
Mm.
Akaja akaniangalia, akaniambia hello handsome, what are you looking for?
Mm.
Yani ibaki unajua nilishangaa. So ni wale watu ambao yani hata akikuona anashikilia mkoba wake hapa.
Mm. Yeah.
Wale age ile watu wazima kwa Finland kuona mweusi, wengi wao utamwona mkoba kama uko hapa anaugeuza hapa.
Mm.
Anashikilia kabisa, anajua
Anaona kama huyu jamaa ataniibia.
unaona. Lakini akuja hey, hey, hello handsome, what are you looking for? Nikaangalia, nikasema tu nikaanza kuongea, nikamwambia I'm just looking for something which has no meat.
Mm.
Aha, you're Muslim.
Mm.
Kaambia, what makes you think so? You know, like many Somalis, you are not Somali, but many Somalis, they don't eat, or many black boys, they don't eat meat because they're avoiding pork. And in our country, we love that.
Mm.
Akaniambia, you can take that one, it's a cheeseburger, this you nini sandwich.
Mm.
Nilimkaa nikamwangalia yule mama. Yaani nijisikia nani, nilifurahi sana.
Mm.
Nikasema wangekuwa wote hivi, hii nchi ingekuwa yani tuseme yani tungekuwa tunaishi kwa amani sana.
Ingekuwa poa sana.
Okay, kulikuwa kuna mabadiliko ya siasa na uchumi Ulaya kipindi fulani. Ile ili affect vipi mziki wako au wewe kiujumla?
Kwanza kazi zinapungua au zimepungua. Na kingine ambacho kimekuja sasa hivi ambacho ni kibaya ni swala ambalo la ubaguzi limezidi na linapanda juu. Kwa hiyo miaka ya nyuma ambayo imepita hii kuna sijui ni right wing, sijui mimi sio mtu wa politics jamani, mtanisamehe.
Mm. Right wing hao watakuwa.
Wale ndiani kwamba akikuona wewe mweusi anakuona yani wewe kinyani fulani, unaona?
Ufai. Ufai.
Mm.
Haufai, unaona? So kwa hiyo wale walishinda kwa kiasi kikubwa.
Mm.
Na sio Finland tu, hata nchi zile kama Denmark nini, Italy, ndio France tena, yani kwamba mambo yanaendelea yale yale.
France.
Na kwetu hapa lakini ya chini chini.
Mm.
Finland na mambo yake ambayo yanakuwa ya chini chini, ya chini chini, ambayo kwamba watu wengine hawawezi kuyasikia, unaona?
Mm.
Lakini inapoelekea ni pabaya sana, na ile inatu affect kwa sababu wanapokumark kwa rangi yako, ina maana kazi inapungua zaidi. Unapokuja kufanya tu kazi kwa mtu, sababu mimi na kampuni yangu ina deal na mambo tofauti sana.
Mm. Okay.
Nakuja niko full entertainment, kwa hiyo ina maana nachukua mikataba kwenye kampuni tofauti, kwenye restaurants nini, lakini unapo step in kwa mtu, unapoongea mimi wengi hawajui mimi natokea wapi kwenye simu, hata kama nimeongea nao nani Kiingereza, lakini they don't mark me as an African.
Mm. Mm.
Marekani kwa Finland almost you okay, inategemea, unaona. Wanaponiona nakwambia okay, mtapata appointment. Anapo you are Ahmed? Oh, Mad Ice, wengi wanajua kwa sababu mara nyingi nimezoea ile hello, yeah, this is Mad Ice speaking, blah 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 blah.
Mm.
Oh, no problem Mr. Mad Ice. Okay, we like, okay, we can catch up this day. Sasa unapofika ile anakuona you are the guy, like yeah. Okay, all right, welcome. Sasa hilo unamuona kabisa yani
Morali umeshuka.
kuna wengine yani wako poa tu.
Mm.
Wengi wao wanafikiri nimetokea US au Cuba.
Mm.
Watu wa Cuba wanawapenda. Sasa ile ukiambia no, mimi ni Mwafrika, unajikuta yani kwamba inabadilisha kitu fulani, na at the end of the day itakuletea kwamba kutakuwepo kile kwamba we kama ni kazi ilikuwepo unaweza kuifanya, watakwambia maybe I'll get back to you and we'll see what we can do.
Mm.
Baadaye utashangaa simu hazipokelewi nini.
Kwa sababu ameshaona kwamba ni mweusi.
Lakini kipindi cha nyuma haikuwa hivyo. Washikaji wanakutana nao, poa, okay, this concept I love it. What is the budget? Okay, I think, do you think we can do squeeze it to this? Okay, let's do it. Sasa hivi imekuwa ni kwamba kupata kazi ni ngumu, mpaka unajikuta yani hata as a band inapouzwa mtu anavyoona kwamba it's an African band, hata kama wanaonipigia vyombo wote ni Wafini, anataka yani aweke vikwazo, I don't know this kind of music.
Listen up, listen up. Ukiwa una perform na bendi yako, mnakuwa mna perform nyimbo za aina gani? Sije ikawa unatupigia huko nani? Speak with your body. Huku bwana Ambwene hajui. Mnaimba nyimbo za aina gani?
Kwa nini nina uwezo wa kuandika kama ni Kiingereza, sina haja ya kukopi mtu, labda nikikopi kama nikipiga as a tribute kwa mtu, lakini sina mimi zamani nilikuwa nikipiga shows ina ile kitu kwamba ukaupiga wimbo ambao wanaufahamu wa kwao ili just to give them, to put them in the mood, lakini nikasema no, wait a minute, this is a mistake.
Kwa hiyo huwa haukopi, ah?
Napowazoesha kwamba okay, wanakuja kwenye show yangu lazima wapigie nyimbo za labda Guns N' Roses sijui nani, ni kosa. Nikasema sasa na follow up ambaye inaeleweka. Inabidi wao wanizoee kwamba huyu jamaa anapiga mziki wa Kiafrika au ni it's Swahili and Uganda music, basi. Nikakata zile covers kwa sababu unajikuta mtu anaanza huko kwenye show anatuma kikaratasi. Can you play for me Flo Rida song? Sijui Lady Gaga. Nikamwambia this is not a cover band. I only did two songs just to put you in the mood.
Na huo utaratibu uliowekea unakuta wanaelewa na wanafurahia.
Kwangu imekuwa ni kwamba haijawa shida. Naingia na ile ilikuwa of course my musicians nawasikiliza pia. Sasa alikuwa guitarist wangu anasema, to hype up the people might be more, like to get like bring them along, maybe you can play some song from Lionel Richie or something, you sing so great these songs, unasemaje? Nikamwambia sawa, lakini at the end of the day nikasema hii itakuja kunimark kwamba mimi napiga covers. Nilivyoona watu wanaanza kurequest.
Obviously unasikiza mziki wa nyumbani. Nikimaanisha nyumbani namaanisha Tanzania. Excuse Uganda. Ni msanii gani saizi wa kibongo ambaye anaimba, sio kurap, anaimba mpaka unasema hii yenyewe banange hii, this one is good, eh?
Sijawahi kuwa na ile banange ile ile, lakini vijana siku hizi naona kuna vijana ambao wanaimba vizuri. Sio, siwezi kudanganya, sio msikilizaji sana wa muziki kwa sababu kila nikiwa nikiingia kwenye blogs unasikiliza wameweka nyimbo zinafanana, hii track inatoka nafikiri labda yani ndio ile ile iliyoisha, unaona melody zile zile wamejikopi copy copy. Ila ni siku moja tu nakumbuka, sijui miaka ya nyuma, nikasikia ni nikakupata, nikajiuliza nani nani huyu, nikaangalia Ben Paul, nikasema huyu kijana mzuri sana,
Ben Paul.
Ben Paul is really good.
yeah, he's good. And then baadaye nikaja Linex, nikasema okay, this boy is good. Ni vijana ambao ninapenda wanavyofanya, ni kwamba wana uwezo.
Mi napenda wimbo wako wa ule wa mwisho.
Mziki.
Unaendaje tena?
Nani?
Nimevumilia sana we.
Aha, unasema kwangu, nimesikia kwamba samani ni
Wa kwako bwana.
So
nani? It's Mapenzi Sumu.
ni mapenzi.
Kali sana ile.
Asante.
Unafanya mziki kule lakini huku pia unakuwa unasikika. Juzi juzi hapa nimesikia umefanya show, kiingilio kilikuwa shilingi 50,000. Unawezaje kujiamini moja kwa moja kwamba mziki wangu unasikika lakini mimi siendi nyumbani mara kwa mara, lakini ukaweza kuweka kiingilio kama hicho na watu bado wakaja?
It's called class, darling.
Asante.
Mi nashukuru sana. Mjibu huyu kijana.
Asante.
Asante. I'm very proud of you, eh?
Asante bwana.
Asante sana.
Nini umejiamini vipi yani?
No, ni kwa sababu mi napotengeneza mziki natengeneza mziki kwa ajili ya hapa nyumbani, hata kama of course yes, tengeneze it target in Tanzania.
Yeah.
Natengeneza mziki kwa ajili ya watu wote ambao mafans, na najua kabisa kwamba kuna watu na class ya watu ambao wengi hawawezi kufika kwenye show ambayo itapigwa labda Temeke.
Ehe, Jumatatu ijayo kwenye Mkasi.
Tumeuzwa nyama ikakaushwa, ambayo ikakaushwa ndo amuhari. Nyama pori, nyama pori bwana. Nimekwenda mbio siku hiyo chooni. Usiku kucha sina starehe. Siku ya tatu tena tukaletwa nyama ile ni swala si swala.
Mkasema sitaki.
Wajua ana asili kama mbuzi. Wacha nikojoe siku hiyo.
Unaweza kuangalia Mkasi online kupitia www.mkasi.tv.
Asante.
Mkasi.